السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukaweza kuiona Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kuzungumza na Mola wake na akatuletea mengi likiwemo la swala tano za kila siku. Na unapoingia mwezi wa Rajab huwa ni tayari maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu tunapoimaliza Rajabu huwa tuingia Shaabani, tena baada ya hapo ni Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa kheri na salama na afya. Ndugu zangu Waislamu, katika mazungumzo yetu ya leo ya kuifafanua khutba ya Ijumaa ambayo tutaitoa kwa lugha ya Kiarabu, tuna ujumbe mfupi ambao twataka tuupeleke katika kila upande, lakini haswa haswa ujumbe huu tuupeleke kwa wazazi au walezi au wasimamizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, katika Suratu Nisa aya ya 171, Mwenyezi Mungu atuambia, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalathatun intahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. Aya hii ambayo tumeisoma mwanzo mpaka mwisho ni miongoni mwa aya ambazo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala yuwatukataza kupita mipaka katika jambo lolote. Jambo lolote lile Mwenyezi Mungu yuwakukataza ulifanye mpaka upite mipaka. Mwenyezi Mungu amekataza mfumo kama huo. Mfumo huu wa kupita mipaka ambao uko katika aya na mbele tutakuja ieleza zaidi. Mfumo huu wa kwamba tusipite mipaka, badala yake uko mfumo mwingine ambao tumepewa. Wewe jambo la kupita mipaka umekatazwa, badala yake ukikatazwa hili ni upewe lengine. Badala yake tumepewa mfumo unaoitwa alwasatiyya, mfumo wa kuwa kati na kati, hauko kwenye kupita mipaka na hauko katika kupuuza na kujitenga, bali uko kati na kati, katika lile jambo unalolifanya ama katika malezi unaolea, uko kati na kati. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ndugu zangu Waislamu, kilma hichi cha alwasat ukienda kukifanyia bahthi utapata wanazuoni wamekizungumza kwa maana nyingi, lakini zote madululi yake ni moja, maana zake ni mutaqariba. Ukienda katika Lisanul Arab, ukienda katika Gharibul Hadithi ya Ibnul Athir na vitabu vinginevyo, wamekizungumza kilma hichi cha wasat kuwa kati na kati, haukuzidi wala hukupungua, haukupita mipaka wala haukupuuza na kujitenga. Wengi katika ulamaa kilma hichi cha alwasat wamekielezea ya kwamba ni Muislamu ama mtu awe yuko kati kati ya kitu, upande huu ni mbaya na upande huu nao pia ni mbaya, yeye yuko katikati, hayuko kwenye ubaya hunu na wala hayuko kwenye ubaya hunu wa huku, yuko kati na kati. Ndiyo maana ya alwasat. Wanasema jifanye wewe ama jijaalie wewe uko katikati mahali, huku ukisongea upande wa huku utadhurika, na ukirudi upande wa huku pia utadhurika. Ama ukienda upande wa huku utadhuru wengine, na ukirudi huku pia utadhuru wengine. Wewe ukawa uko hapo katikati, hauko huku kwenye kudhuru ama kudhuru wengine, na hauko huku kwenye kupuuza, kupoteza ama kudhuru watu wengine, uko pale katikati. Hii ndiyo maana kamili ya alwasat, na ndiyo maana vitu vingi tulivyoamrishwa katika dini yetu ni alwasat, ni mtu kuwa katikati, usizidishe usipunguze. Kwa mfano, tumeamrishwa sisi tuwe masakhi, asakha. Asakha ni ile hali ya Muislamu kuwa mpaji, kuwa mtoaji, kuwa mkarimu, ndio asakha. Asakha ni wasat, ni hali ya kuwa katikati baina ya albukhl na atabdhir, yani wewe hauko kwenye ubakhili, kule kuzuia, hiyo haitakikani, na wala hauko kwenye atabdhir, kutoa mali na kuimwaga bila ya kujali, hiyo pia nayo haitakikani. Unapokwenda kule katika atabdhir utakuwa wewe umepita mipaka. Unapokuja katika ubakhili utakuwa pia umepita mipaka sana katika kuzuia. Kinachotakiwa ni uwe katikati, haumwagi mali yako na ukaimimina bila kujipanga kuhusu kesho, na wala hauizuii ikawa hata mtu humsaidii. Kuwa katikati, peana kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Hapo utakuwa hukufanya ubakhili na wala utakuwa haukuimimina mali yako na kuimwaga, uko katikati. Uislamu wa kuamrisha as-sakhau kwa sababu watutaka tuwe na kitu kinachoitwa alwasat. Mfano wa ashajaa, ushujaa. Uislamu watutaka tuwe mashujaa taban, tusiwe watu ambao hatuna ushujaa. Hunu ushujaa ni alwasat, ni katikati. Katikati ya nini? Katikati ya aljubn na atahawur. Uko katikati ukiwa shujaa, wewe hauko kwenye uoga na wala hauko kwenye kuitoa roho yako bila kujali. Atahawur, yani kujifanya wewe hata ukaambiwa pale bana kuna watu 100 wameshika silaha, usipite nje, tapita mimi shujaa. Hiyo ni atahawur, hiyo huo si ushujaa. Uislamu haukutaki hapo, watakikaniwa uwe katikati, hauko kwenye kuitoa roho yako kiholela na wala hauko kwenye uoga. Katikati yake ni wapi?
Ni kwa shujaa. Na mifano sampuli hii ni mingi, lakini yote yalenga katika kitu hichi kimoja, kwamba Uislamu watutaka tuwe na kitu kinachoitwa alwasat, tuwe hapo katikati, tusipite mipaka, tutakuwa tumeharibu, na wala tusipuuze na kudharau na kutupa kabisa, pia tutakuwa tumeharibu. Tutatakaniwa tuwe katikati. Ndugu zangu, kwa haya niliyotanguliza kuyasema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kutusomea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran ya kwamba kuna misingi fulani Muislamu jiepushe nayo, kwa sababu ukiishika utakuwa umeikosa alwasat, umekosa kuwa katikati. Muislamu jiepushe na misingi hiyo. Kule kujiepusha tu, wewe tayari umepata alwasat ile inayotakikana, uko katikati. Kule kuishika misingi hiyo, wewe tayari ushapita mipaka na tayari umeshaingia katika kitu kilichokatazwa. Misingi hii si mingi, ni kama miwili peke yake. Msingi wa kwanza ambao twatakikaniwa tujiepushe nao, na kwa kujiepusha nao tayari tutakuwa tuko katika manhajul wasat, ni msingi unaoitwa alghuluw wal ifrat. Alghuluw wal ifrat. Alghuluw maana yake kwa ufupi ni kukifanya kitu mpaka upite mipaka. Yaani kama ni kuua, ni kuua kikatili. Kama ni kudhulumu, ni kudhulumu bila huruma. Kama ni kupiga, ni kupiga mpaka uvunje. Kama ni kutukana, ni kutukana mpaka matusi yale ya nguoni kabisa. Hii ndiyo alghuluwu, kupita mipaka. Na hiyo hiyo alghuluwu ndiyo inaobebwa na maana ya alifrat, pia nao ni kufanya kitu kupita mipaka. Mimi na wewe tunapojiepusha na kupita mipaka, moja kwa moja tutakuwa tukifanya kitu kwa kipimo. Ukifanya kwa kipimo ili usipite mipaka, ndiyo wewe umepata alwasat. Mwenyezi Mungu katika aya tuliotanguliza kuisoma alikuwa akiwaambia baadhi ya umma uliopita ambao ulikuwa ukiitakidi kumhusu Isa ibn Maryam kwamba Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, na aya tushatanguliza kuisoma, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum, enyi watu wa kitabu musipite mipaka katika dini yenu, musipite. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na munapoongea kumhusu Mwenyezi Mungu ongeeni haki. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, mpaka mwisho wa aya. Kuweni waadilifu, musipite mipaka. Huyu Isa ibn Maryam ambaye nyinyi mwamtaja ni mtumi wa Mungu, huyu Isa ibn Maryam ni kilma cha Mwenyezi Mungu alichokiweka kwa nana Maryam, ndio yeye akapatikana. Huyu Isa ibn Maryam ni mtumi wa Mwenyezi Mungu kama wengine. Faaminu billahi wa rusulihi, muaminini Mungu na mitume yake, musiseme maneno mengine. Munaposema zaidi ya hivyo, huwa pale ndio mmefanya alghuluwu, na mshaambiwa la taghlu fi dinikum, musipite mipaka. Nyinyi mkija mkisema Isa ibn Maryam ni Mungu huyu, huko ndiko kupita mipaka. Si Mungu huyo, ni mtumi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha, muaminini Mungu na mitume yake na wala musiseme utatu, musitakidi utatu kwamba sijui kuna Mungu gani, Mungu gani, Mungu gani. Wala taqulu thalatha intahu, khairan lakum, komekeni na hayo maneno, hiyo ndiyo bora kwenu. Munapoyasema mwapita mipaka. Mwenyezi Mungu akawakataza kwamba musifanye kitu kikapita mpaka. Munapomwongelea Isa ibn Maryam semeni ni Rasulullah, munaposema ni Mungu, hiyo ni alghulu, mwapita nini sasa? Mipaka. Manake mwampa daraja isiyokuwa daraja yake. Hivi hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia katika hadithi sahihi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Hakim na kupokewa na An-Nasai, Ibn Majah, Ahmad na Ibn Hibban. Mtume atuambia, iyyakum walghuluwa fi ddin, na waonya na watahadharisha musipite mipaka katika dini. Iyyakum walghuluwa fi ddin fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluwu fi ddin, kilichowaangamiza waliopita nyuma ni kupita mipaka katika dini. Yaani mtu ameamrishwa jambo na Mwenyezi Mungu, yeye katika jambo lile yualifanya mpaka yopita mipaka, likawaangamiza jambo hilo. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia, warahbaniyata nibtadauha ma katabnaha alaihim illa ibtighaa ridwanillah fama ra'auha haqqa riayatiha. Mambo walijiekea wao, sisi hatukuwaekea. Walipita mipaka mpaka wakafika mahali wakaeka kwamba kuna kikundi cha watu hakioi wala hakiolewi, wao wataketi wamwabudu Mungu tu. Mwenyezi Mungu asema hatukuwaambia sisi. Lakini pia baada ya kujiwekea hivyo, fama raauha haqa riayatiha, hawakuitendea haki. Wanasema hatuoi, kumbe wao kwa wao wenyewe wamaliza mambo yao. Wanawake hatuolewi, alafu si wanawali. Muli ukosa vipi wanawali na nyinyi hamuolewi? Si mafaa mbakie kwa mabikra daima? Mbona nyinyi hamuna tena bikra na nyinyi hamuolewi? Ikawa ghafla kuharibika. Mwenyezi Mungu asema wanapita mipaka, alafu ghafla inawashinda wao wenyewe, ikawapelekea wakaangamizwa kwa namna hiyo. Alghuluwu, kupita mipaka, alifratu, kupita mipaka ni jambo halitakikani, kwa sababu ukiwa nalo utaikosa manhajul wasat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingine katika suratu Taha, wakati akimwelezea Nabii Musa pamoja na ndugu yake Harun waende kwa Firaun, aliwaambia maneno haya, idhhaba ila firauna innahu tagha. Musa, Harun, nendeni kwa Firaun. Firaun amepita mipaka sana. Hata kama watu wadhulumu, yeye yake ni zaidi. Hata kama watu wadhalilisha wenzao, yeye yake imezidi. Faqula lahu qawlan layyina, mukifika ongeeni naye maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, anaweza akarejea nyuma akamkumbuka Mwenyezi Mungu na yeye pia akaamini. Mwenyezi Mungu alipomwambia Musa na Harun maneno haya, walimwambia hivi, qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Ya Rabbi, sisi tuogopa an yafruta. Kilma cha an yafruta ndiyo al-ifrat. Kama kule nyuma la taghlu fi dinikum, kilma cha la taghlu ndiyo al-ghuluw. An yafruta alaina, akie mipaka kwetu, au an yatgha. Yani kwa maana nyingine mzuri, Musa na Harun walimwambia Mwenyezi Mungu, sisi kwenda kwa Firaun tuogopa. Kwa nini mwaogopa? Na mimi ndo naambia mwende. Ya Rabbi, Firauni yule bana akiamua kukutesa yuwakutesa zaidi ya watesaji, akiamua kukudhulumu ya kudhulumu zaidi ya wanaodhulumu, akiamua kukupiga ya kupiga zaidi ya wanaopiga, akiamua kukuadhibu yuadhibu zaidi ya wanaoadhibu. Yani yeye Firaun kila kitu chake yuapita nini? Mipaka. Ndo akamwambia Mwenyezi Mungu, sisi tuogopa tukienda kwa bwana Firauni yule anaweza akapita mipaka kwetu. Mwenyezi Mungu ndo pale akamwambia, nendeni msiogope, innani ma'akuma asma'u wa ara, minko na nyinyi nasikia na naona, nyinyi nendeni tu.
Ndugu zangu Waislamu, ni katika hali ya kujaribu kufafanuliana kwamba alghuluu ukiwa nayo utaikosa maana ya alwasat, na hiyo ndio inayotakikaniwa kwa Muislamu awe kati na kati. Siku moja kama alivyopokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini akakuta kumefungwa kamba baina ya vipia viwili, kama kipia hichi chetu na hichi, kuna kamba imefungwa pale. Mtume akauliza, ma hadha alhabl, hii kamba ni ya nini? Kwa sababu ndio mwanzo iweiona kamba msikitini tena. Akajibiwa akaambiwa, hadha hablun li Zainaba, kamba hii ya Zainab. Ehe, yafanya nini kama yake? Wakamwambia, fa idha fatarat, Zainab akisimama katika kuswali mpaka akachoka, amesimama akafanya ibada mpaka akachoka, miguu haiwezi, taallaqat bihi, anakwenda pale kwenye kamba anajifunga, yani anajifunga namna hii apate kupumzika kidogo kwenye ile kamba, alafu mwenyewe anajifungua anaendelea kuswali. Hakuna kuketi, hakuna kupumzika, hakuna kuketi kidogo uvute uradi, ambapo hii ndio alghuluu yenyewe. Ikiwa hii dini yetu ya Uislamu ya kutaka ukiswali uswali kuswali, ukiswali uswali kuswali, nani atakayeweza? Lakini swali, halafu baada ya muda pumzika, baada ya kupumzika rudi fanya nini? Swali, nenda tena ukapumzike. Hiyo ndio alwasat. Zainab yeye ataka afanye ibada tu paka amefungana kamba, yani kitu kupumzika kwake hakuna. Hiyo ndio alghuluwu, umepita mipaka, itakushinda wewe dini mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoambiwa hayo akasema, liyusalli ahadukum nashatahu, kila mmoja na asali kwa nishati yake. Wenye kuweza rakaa 1000 waswali 1000, na tunaoweza 8 tuswali 8, wanaoweza 2 waswali 2. Kwa zungumzo za sunna hapa, faradhi hakuna nishati yako, faradhi ni uswali vile vile zilivyopangwa, adhuhuri 4 4, alasiri 4 4, alfajiri 2 2. Sio siku hiyo mwenyewe umeamka morali kweli kweli ukasema alfajiri ya leo nampa Mwenyezi Mungu 3. Hakuna nishati katika faradhi. Katika faradhi fanya vile ilivyopangwa. Ama katika sunna ndiyo Mtume anaozungumzia, kila mmoja aswali kwa nishati yake. Kisha Mtume akasema fa idha fatara falyaq'ud, nishati yako ukiwa nayo baadaye ukachoka, keti. Swali, una morali ya kusimama, umeshachoka, keti, pumzika. Baada ya kupumzika kidogo, inuka, fanya nini tena? Swali. Lakini kwamba utaswali utaswali, hakuna kupumzika mpaka ufunge makamba, Mtume akakataza, kwa sababu hiyo ndiyo maana ya alghuluwu. Na ndio amepokewa Mtume katika hadithi ya Alimamu al-Bukhari akisema, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, dini ni nyepesi, atakaye iwekea mikazo itamshinda yeye. Dini ya Uislamu nyepesi, atakayejifanya nini bana, hakuna tukubali, itamshinda. We muangalie tu, kwa sababu ameichukua dini katika alghuluwu, na kinachotakikana ni alwasat. Na haya ndiyo yaliyoko wazi katika wale watu watatu waliokwenda nyumbani kwa Mtume na Mtume hayuko. Kuna wanaume watatu walikwenda nyumbani kwa Mtume, Mtume hayuko. Wakabisha, wakapata mmoja katika wake zake, wakamuuliza, Mtume akiwa hapa nyumbani yuwafanya ibada kama zipi? Kwa sababu msikitini twamuona na twamuigiza ndani ya msikiti, tunataka tujue na nyumbani, ili na sisi tukiwa majumbani pia tumuigize. Mtume akiwa hapa nyumbani nini anafanya? Hawakuambiwa mambo makubwa, wakaambiwa yakunu fi mihnati ahlihi, akiwa nyumbani kazi kazi za nyumbani ndicho anachofanya. Alimamu Ibn al-Qayyim, kama sikosei ni yeye ama Ibn Taymiyyah, anasema mwanamume anayefaulu ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba akili Ya kule kazini huivua akaiweka kipembeni, akavaa akili ya nyumbani. Mwanamume huyo ufaulu. Kama ametoka makanka gereji, akiingia nyumbani, akili ya gereji huivua akaiweka kipembeni, akavaa akili ya wapi? Ya ndani ya nyumba. Kama ni imamu msikitini, kama kina sisi, anayefaulu akiingia nyumbani akili ya uimamu huivua akaiweka kando, akavaa akili ya wapi? Ndani ya nyumba. Kuvaa akili ya ndani ya nyumba maana yake ni nini? Ni kwamba ukiwa pale ndani ya nyumba, wawa mtu pale ndani ya nyumba, sio uko ndani ya nyumba lakini kama uko msikitini. Sasa mimi ni ustadhi, niko ndani ya nyumba nina vikoto. Sasa ndio nini maana yake? Yaani kwamba mimi ni ustadhi sana, ni ustadhi, niko ndani ya nyumba pale kila wakati mimi mashaf, juzuu, sijui kitabu. Vua akili hiyo, huku ambao usome, lakini uko ndani ya nyumba, kuna mambo yako yawajibikia pale. Anataka kuongea na wewe, anataka wakati na wewe, anataka kukwambia maneno mengine ya kipuuzi, hayana kichwa hayana maguu, na anataka umsikize wewe. Utafaulu ukiwa kila kitu wajua kukiweka mahali pake. Sasa wao wameambiwa mtume akiwa nyumbani yuwafanya kazi za nyumbani, na hiyo ndio maana kila kitu kiweka mahali pake. Sio mtume mpaka akiingia ndani yapiga wake zake dawa. Kuna mazungumzo mle ndani pia. Hawa watu wakaambiana, jamaa, aina nahnu min rasulillah, twamfikapi mtume? Twamfika wapi? Tukisikia mtume akiwa ndani wafanya kazi za nyumbani, sio na sisi tukiwa nyumbani tufanye za nyumbani. Yule ni mtume bwana, sisi tuwekeni cha ziada. Wa kwanza akasema, basi mimi changu kuanzia leo usiku silali, la anamu ala firash, mimi sitolala kitandani. Akimaanisha yeye kila siku usiku tahajjud kwenda mbele, hakuna siku hata moja atalala, tahajjud tu. Mwingine akasema la akulu lahma, na mimi sili nini nyama, akimaanisha mimi nitafunga kila siku nina saumu. Mwingine akasema la atazawaju nisa, mimi sioi. Na hizi zote ni alghulu, kupita mipaka. Utasema vipi wewe kwamba utasimama tahajjud kila siku ya Mungu, mwishowe dini itakushinda? Utasema vipi wewe utafunga kila siku, mwishowe dini itafanya nini? Itakushinda. Utasema vipi wewe huoi, utakaa vipi bila mke, mwishowe dini itafanya nini? Itakushinda. Mtume aliporudi akaelezwa kwamba kumekuja watu wakauliza, tulipowaambia wakasema hivi hivi hivi. Mtume akaingia msikitini akawaulizia wale watu wako wapi. Mtume akasema, sikizeni, mimi ndiyo mcha Mungu kuliko nyote hapa. Mtu asilete habari zake. Nani anayemfika mtume kwa takwa? Nani anayemfika mtume kwa ucha Mungu? Mimi ni mcha Mungu kuliko nyote, na yote mlioyasema mimi nayafanya. Sasa ina maana nyinyi wacha Mungu kunishinda mimi? Mimi naamka usiku, siku zingine na swali, na ziko siku nafanya nini? Nalala. Na wewe pia fanya hivyo hivyo, uwe katikati. Siku zingine wainuka usiku, siku zingine wafanya nini? Walala. Mimi ndiyo mcha Mungu wenu, lakini ziko siku nafunga za sunna, ziko siku nala. Ina maana na mtu afanye hivyo, sio afunge throughout. Siku zingine fanya nini? Kula. Na mimi ni mcha Mungu wenu, lakini wake nao, akimaanisha na nyinyi fanyeni hivyo. Mcha Mungu lakini kaoe, usiseme nitaketi bila ya kuoa. Hiyo ndiyo manhajul wasat. Ukizidisha unakuwa umefanya alghuluwu ambao haitakikaniwi katika dini. Hili jambo tukiweza kujiepusha nalo la alghuluw, ndio pale tutakuwa twarudi katika manhajul wasat, tunarudi tuwe katikati. Hili ni la kwanza, na tulisema mambo mawili. Jambo la pili la kujiepusha nalo katika ile misingi ambayo ukijiepusha nayo utaipata manhajul wasat ni jambo linaloitwa atafritu waljafa. Atafritu waljafa. Atafrit kama wanavyotuambia wanazuoni na ndivyo ilivyotajwa katika lisanu la Arab, atafrit maana yake ni atadyi', yani min farata yufarritu tafrita, qassara bimaana qassara yuqassiru taqsira. Mtu awe kitu amekipuuza, hakishughulikii, hana habari nacho, hiyo ndiyo maana ya atafrit. Na aljafaa pia iko hapo hapo.
Aljafaa wanasema ni pale unapojiweka mbali na kitu kama vile umejitoa. Kwa hiyo hapa kuna maneno mawili tuyatilie maanani. Pale mwanzo tumesema mtu asiwe na alghuluwu na alifrat. Alghuluwu walifrat, kupita mipaka, jiepushe. Na hivi sasa twasema jambo lingine la pili ambalo ni atafritu waljafa, kupuuza, jiepushe pia. Kwa hiyo usipite mipaka na wala usipuuze, bakia wapi sasa? Katikati. Haujapita mpaka na wala haujapuuza. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya tulioyasema, risala yetu kwa wazazi, walezi ama wasimamizi ni hini. Kuna baadhi ya wazazi wana ile ya kwanza, alghuluwu walifrat, wamepita mipaka katika malezi, hajui kumuelewa mwanawe abadan, hajui kumsikiza mtoto wake abadan. Yaani kuwa utakavyokuwa mbele yangu wewe ni mtoto, kwa hiyo nitakucommand na kila kitu. Wewe hata ukafikisha miaka 30, 60, wewe ukiwa mbele yangu ni mtoto mdogo usiyejua lolote wewe. Alghuluwu walifrat. Mtoto labda ana mambo atakaelezane na mzazi wake wakae chini, lakini mzazi haelewi kitu, hasikii lolote. Mwekeeni muhadhara, mumwambie, haelewi. Mwekeeni kikao, mumwedhee, haelewi. Msikeni masikio, mumwambie, haelewi. Yeye lile lake alilopanga lazima liwe hilo hilo tu. Maadamu huyu ni mwanangu, sitaki kupangiwa. Mimi ndo ambaye nitapiga nivunje, nitatukana nimalize, nitamshika nimfunge makamba nimsongonyoe, tamvunja mkono, nitamshika nimweke na njaa. Hii ndio alghuluwu yenyewe katika malezi ambayo imekatazwa. Haufai kuamiliana na mtoto wako namna hiyo, wajenga waadui wewe. Haufai kukaa na mwanao kwa namna hiyo, watengeneza bomu la kuja kukurepua wewe mwenyewe kesho. Kuna wazazi wako katika hii ya kwanza, alghuluwu walifrat, wao wamepita mipaka mno, wala hawaelezeki. Wao wakipanga wakimaliza ndio hivyo ndio hivyo, hakuna kuzungumza na mwanawe. Hii ni makosa. Kuna wengine wako katika ile ya pili ambayo ni atafritu waljafa, wamepuuza na wakajitenga. Yaani mtoto wake atoke arudi, aende aje, avute sijui nini, ale nini, akae wapi, aje saa ngapi, habari hapati yeye. Kwani nini bana? Kila mtu na maisha yake. Kama mimi namwambia aelewe, shauri zake, atakuja kujuta mwenyewe kesho. Yaani yeye amejiweka kando, si kama yule wa kwanza ambaye yuko mikazo, si kama yule, lakini yeye huyu ametupa kabisa, akajiweka kando. Akifa shauri zake, akipigwa shauri zake, akiuliwa shauri zake, akifanya nini shauri zake, yeye habari hapati. Si mwangali kula, si mwangali kulala, atajipanga yeye mwenyewe. Huyu ana atafritu waljafaa, amejiweka kando. Na haya mambo mawili yamekatazwa. Usipite mipaka katika malezi na tabaan ni katika jambo lolote pia, lakini sisi leo tumesema ni risala kwa wazazi, walezi au wasimamizi. Usipite mipaka katika malezi ukawa wewe huambiliki, husikizi wala lolote, mpaka mtoto yuko tayari aende akashauri mtu mwingine kuliko wewe mzazi. Yuko tayari siri akampe mtu mwingine kuliko wewe mzazi. Yuko tayari akae chini kushauriana na mtu mwingine kuliko wewe mzazi. Usiwe na atafrit, ni makosa. Na wala usiwe na aljafa, ukajieka kando, humshughulikii, umempuuza, atajua yeye akienda. Pia usiwe hivyo, kuwa katikati. Kuwa katikati mvipi? Kuwa katikati ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, umsome amekaa vipi na watoto. Ama Mtume akuketi na watoto? Rasulullah ameketi vipi na watoto wake na wasiokuwa wake, ameketi vipi nao?
Hapo ndio utaipata ile manhajul wasat kikamilifu. Haina maana mtoto akikosea umwangalie, usimwambie kwa kuwa ukimtolea ukali ati ni atafrit. Pima, hiyo si atafrit. Akikosea atarekebishwa, la kuchapwa atachapwa. Tuzungumzie ile ya kupita mpaka sisi na kupuuza, tuzungumzie ile ya kutupa kabisa ukawa ushughuliki. Hii ndio ilokatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa manhaj kamili na mfumo kamili katika kuwalea watoto, mpaka mtoto ajikute ni rafiki yako, yuko huru kusema kitu mbele yako, yuko tayari kutoa maoni mbele yako, kukupa siri zake na wewe kumpa zako, kwa sababu umemweka karibu, ukamvuta na waelewana naye kisawasawa. Wakati hautukubali tena, na mimi kila siku huwa nasema tukizungumza ghafla tunaona wakati umeisha, lakini tunao mifano chungu nzima ya ulezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tuchukue mmoja tu, tusiumalize wakati kabisa kabisa. Siku moja Mtume ameketi na masahaba, kuna mtu akaleta chombo cha maziwa zawadi kwa Mtume anwe, na yapendeza sana ukiwa na wenzako ukaletewa kitu, kama wataka kukitumia pale pale, basi utumie pamoja na wale wenzako. Mtumi ikawa hakuna budi ila ni kuwapatia masahaba waliokoko pale, na siku zote sunna ni kitu kianze kwa upande wa kulia. Mtume alikuwa akipenda kulia katika kila kitu, fi tarajulihi wa tanauli wa fi sha'nihi kulli, kuchana nywele akianza upande wa kulia, kuvaa viatu akianza cha kulia, kuvaa kila kitu Mtume akipenda kuanza na kulia. Hapa kulia ni mtoto na masahaba wakubwa wako hapo, na kiadabu ama kiprotocol ni upande wa kulia, lakini kiheshima na nidhamu ni watu wazima, si ndio hivyo? Mtumi sallallahu alayhi wasallam hakuangalia hawa ni watu wazima, aliangalia ile protocol ya hapo, upande ni wa kulia. Alimuuliza ule mtoto alioko hapo, atadhanu li an u'tiyahu man ala yasari, kijana, wanipa idhni hichi chombo cha maziwa nianze kuwapa hawa kushotoni hao kabla wewe, yani nivunje protocol, badala ya kuanza na wewe hapa kulia kwa kuwa ni mtoto, nianze kushoto kwa kuwa watu wazima. Bila shaka Mtumi kama ni mtu mkali, haambiliki, hasikizi neno, angelikuwa yamwambia huko amemtolea jicho, kataa uone, sema a uone, hakuna kitu kingine hapo, ni kofi moja kwa moja. Mimi nakwambia wewe, basi na wewe ndiyo sema, wape watu wa kushoto, kwa sababu ni mkali. Lakini la, mtoto yuko huru mbele ya Mtume. Mtume watoto wako karibu yake, wako free kusema. Mtoto kama Mtume, la, sikubali. Kwa nini ukubali? Akamwambia, angalia Rasulullah, kila mtu hupenda apewe kitu na wewe, na mimi napenda leo ni bahati yangu imeniangukia, nichukue kwako nipe mwenyewe. Mtume akakichukua chombo akampa mtoto mdogo, mtoto akaanza kunwa, kisha ndio kikenda kwa mababa, watu wazima, masahaba wakubwa wakubwa. Kwanza kimeanza kwa mtoto mdogo. Mimi huwezi kuniambia kwamba huyu mtoto akiwa na jambo hawezi kuja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kunieleza maneno hayo. Hauwezi kuniambia mtoto kama huyu atakuwa na kitu ataka ushauri amuone mtu mwingine asiende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingelikuwa Mtume, kile chombo kikija, mtoto fanya heshima, fanya adabu, kuna watu wazima hapa. Akiwa na jambo, kitu cha kwanza anachofikiria hawezi kwenda kwa huyo mtu, mtu ambaye kwamba hatuchungi, hatujali, hatusikizi. Hii ndo inaotakaniwa kuwa na manhajul wasat. Ndugu zangu walezi, wasimamizi na wazazi, watoto tuliojaaliwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tutakwenda ulizwa kuhusu amana hizo. Basi tunapoketi nao na kuwalea, malezi yetu yawe ya kati na kati, tusipite mipaka katika kuwakorofisha na wala tusiwapuuze kabisa ikawa hatuwashughulikii kwa lolote. Hapo ndo tutakuwa tuko katika manhajul wasat ambao ni manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mutaniwia radhi, naona dakika pia leo nimezichukua kidogo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.